Kule magharibi mwa Kenya katika kaunti ya mtazamaji, katika eneo bunge la Lurambi ambapo mwanahabari mwenzangu Willy Lusige yuko pale. Viongozi wakiongozwa na mbunge wa eneo bunge hilo la Lurambi wanatoa msaada wa sodo kwa wasichana na watoto wasiojiweza katika maeneo hayo. Willy Lusige, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Tufahamishe mengi zaidi na juhudi za wabunge na viongozi katika eneo hilo.
Na Mwambo, unafahamu tangu mkurupuko wa virusi vya korona ulipoanza, baadhi ya jamii na jamaa wamekuwa na upungufu wa fedha kutokana na kudorora kwa uchumi. Ndiposa unakuta watoto wengi wa kike hususan wale wa shule za msingi hawajakuwa na uwezo wa kuweza kupata sodo. Ndiposa baadhi ya viongozi wakaamua leo kuja kuweza kuwakabidhi watoto hao wa kike hususan katika shule za msingi mbalimbali sodo za bure ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea na maisha yao kama ilivyopangiwa. Maanake wazazi wengi hawajakuwa na uwezo wa kujikimu kimaisha na kuweza kulisha familia yao na pia kuweza kuhakikisha kwamba wale watoto wao wa kike wanaweza kupata zile sodo. Kwa hivyo ni shughuli ambayo imeanza leo rasmi katika eneo bunge la Lurambi na ni shughuli ambayo inatarajiwa kwamba itaweza kufikia shule mbalimbali hususan shule za mashinani ambazo labda wazazi hawana ufahamu mzuri kuhusiana na afya ya mtoto wa kike na pia hawana ule uwezo wa fedha wa kuweza kuhakikisha kwamba watoto hao wanakabidhiwa ama wanaweza kupata sodo katika shughuli zao za kila siku ili waweze kuendelea na maisha ya kawaida. Kwa hivyo ni kitu ambacho tu viongozi mbalimbali wameweza kuja pamoja na kuchanga fedha na kusema ni muhimu labda katika kipindi hiki ambapo labda Wakenya wanapitia maisha magumu ya kiuchumi kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anaweza kupata vitu vya kimsingi hususan sodo. Na ni muhimu nizungumze na wale ambao wamekuwa naendeleza shughuli hiyo. Karibu sana mama kwenye KTN News. Tuanze na jina lako na mbona leo umeweza kufika hapa,
Majina yangu ni Roslyn Khamala, nikiwa First Lady Lurambi Constituency. Niko hapa kutembelea watoto wasichana, kuwapatia education ya kwamba mimba za mapema si mzuri, wajitenge na hiyo.
na mbona ukaamua kuwaletea sodo, na labda unatarajia kufikia watoto wa kike idadi gani?
Niliwaamua kuwaletea hizi pads kwa sababu wengi walikuwa wanapatikana kama wamenaswa na vijana ambao wanawanunulia, alafu mwishowe wanawapachika mimba.
Kwa hivyo wanawadanganya, yani wanawadanganya kwamba
Wanawadanganya, wanawanunulia pads alafu wanawapachika mimba.
labda leo umewakabidhi wangapi? Na tunaomba uvae barakoa yako. Labda tuambie leo umeweza kufikia idadi ya watu wangapi ama watoto wangapi,
Nimefikia watoto 100 na ninasihi watoto wasichana wasitafute wanaume, wasitafute vijana, wazingatie masomo yao kwa sababu wao ndio viongozi wa kesho, wao ndio engineers wa kesho, wao ndio madaktari wa kesho. Wakipata mimba za mapema zitawazuia kwenda shuleni. Na ninasihi wazazi nao watunze watoto wao, wakiwa na mahitaji wahakikishe ya kwamba wako na wao. Na kwa wale wanaume ambao wanapenda watoto wadogo, ningependa kuwasihi, tafadhali mtoke huko, muache watoto wetu wasome, kwa sababu kile mtoto mvulana anaweza fanya, mtoto msichana anaweza fanya zaidi.
na labda unatarajia kuzuru shule ngapi, na labda ujumbe wako kwa viongozi wengine wa kike ambao hatujaona wakifanya jambo kama hili.
Natarajia kufikia wasichana kama 5000 across the constituency.
Asante sana. Labda tuzungumze na mbunge wa eneo hili. Karibu sana askofu, tufahamishe jina lako kwa wale wasiokujua na mbona leo umefika hapa.
Mimi majina, mimi ni Bishop Titus Khamala nikiwa Member of Parliament Lurambi Constituency, County ya Kakamega.
Leo mbona umefika hapa?
Nimefika hapa kuunga mama mke wangu mkono kwa sababu yeye ni mama na pia yeye ni mwalimu kwa kazi, na kwa sababu yeye anaelewa wasichana, ameona atembee kwa kila kijiji akileta mafundisho ili kutunza mtoto msichana. Mtoto msichana ana hatari ya kupata mimba ya mapema, ana hatari ya kuambukizwa ugonjwa mpaka na ugonjwa hatari wa ukimwi. Kwa hivyo lazima wale ambao ni viongozi wazungumzie, na pia amekuja na mradi wa kupeana sanitary pads na pia tumepeana na mask. Hizi mask tunapeana watu wavae, kwa sababu Ministry of Education haijaondoa lile jambo la watu kuvaa mask. Watu wameanza kuenda bila mask kwa hiari yao tu, lakini bado tuko katika hatari ya magonjwa ya corona. Ndio sababu tumeleta masks hapa na mama ameleta hizi sanitary pads kwa wasichana, na hii ikiwa effort yetu, hatujatumia pesa ya serikali kufanya jambo hili.
Na unadhani labda shule ziko tayari kuweza kufunguliwa? Manake tumeona Profesa Magoha akisema yawezekana shule zifunguliwe.
Willy, mimi nataka kusema hivi. Nataka kuambia waziri wa masomo Profesa Magoha, msomi ambaye tunaheshimu. Nimemuona akitembea katika mashule. Nimemuona akienda kila mahali. Swali langu ni kwamba profesa anatembea akisema shule zijitayarishe na anaweka conditions kwa walimu. Profesa, nauliza, ni pesa ngapi umeleta kwa shule zenye itasaidia shule kujitayarisha? Hapa ni Nyayo T-Zone. Nimeona ukiwa na mpango wa kununua desk. Swali langu ni kwamba are you aware that many schools are lacking classrooms? Ama shule nyingi ziko na madarasa ambayo ishakuwa condemned na either public health ama public works. Na huwezi kununua desk kama hakuna darasa. Madarasa ambayo tuko nayo hapa Lurambi ni yale ambayo mimi ninajenga na pesa ya CDF, na pesa ya CDF ni kidogo sana. Kwa hivyo tunataka kuona action ya Ministry of Education kwa upande wa infrastructure classrooms. Number 2, mimi nataka kusema Profesa Magoha, haitoshi wewe kutembea tu kwa shule na learning institutions bila action. Mahali umeenda tunataka kuona umeacha toilet imejengwa. Mahali unaenda tuone block imejengwa. Hapa Ematetie Primary School, Ministry of Education ilianza madarasa mawili in 2016. Madarasa ya matafari, hamukuweka ring beam, hamujaweka roof, mvua imenyeshea, imeharibika, pesa ya serikali imeenda in the drain. Mimi nimekuwa MP for only 3 years. Pesa ya CDF nimejenga ghorofa 11. 11. 11. Inamaanisha kwamba there is something wrong in the Ministry of Education. Na langu la mwisho, Profesa, nikiwa askofu na kuomba kama kweli hatujakuwa ready kufungua shule, tuone wewe mwenyewe ukiweka mikakati, kwa sababu huwezi kutembea ukiambia mwalimu mkuu wa mashule eti wajitayarishe. Wewe utakuwa ni kama baba ambao unazuru kwako unasema mjitayarishe na chakula na hujanunua, mjitayarishe na mattress hujaleta. You will be a failed father. Yes, na ndio sababu nasema Profesa, if at all hutaweka any infrastructure kwa mashule zote across Kenya, tutakuona kama an academic tourist on a tourism mission. Lakini tuone kama umejenga. Na finally, Profesa, nikuombe kama askofu, mtoto yeyote wa Kenya asilazimishwe kurudia darasa. Wale wako class 8 waende wafundishwe kidogo miezi 2-3 wafanye mtihani.
Asante sana Bishop. Kwa hivyo ni kauli ya viongozi ambao wameweza kufika hapa kuhakikisha kwamba watoto wa shule za msingi wa kike wanaweza kupata sodo, na wanasema lazima kwamba serikali ihakikishe imeweza kuunda miundo msingi kabla ya kuweza kufungua shule tena.
Asante sana Willy Lusige kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Tukisonga mbele ni kuwa mbunge wa Kapseret Bwana Oscar Sudi wakati